Najua tuna changamoto nyingi. Lakini kilio nilipofika hapa, ule wimbo uliokuwa unaimbwa pale umeimbwa zahanati na daraja letu pale kivuko pale. Sasa naomba niwaahidi, ninaona pale mawe yamepungua. Sasa sijui kama mawe yapo, hakuna. Sasa tushauriane, tusaidiane sisi wote, si ndio hivyo? Nyie mkusanye mawe, mimi nitoe fedha ya kusomba nini mawe. Na mawe yaliyobaki pale si mengi, ni kama tripu ngapi pale? Tripu 11. Sasa na shilingi ngapi? 600,000 hiyo nakupa nela kula, si ndio hivyo? Haya, nitatoa, namaliza ziara kesho kutwa Jumatatu, takabidhi kwa diwani shilingi 600,000 ya kubebea mawe. Isitoshe, naomba niwaahidi kwamba kwa sababu tunajenga kwa nguvu za wananchi mpaka tufikie usawa wa linta, si ndio hivyo? Mimi mbunge wenu nitawachangia mifuko 100 ya simenti ili tuweze kufika pale tunapotakiwa. Nikichanga mimi na kusaidia wewe usichange. Unaelewana eh? Nimekuwa nikisaidia mara nyingi sana, lakini lengo letu tumalize sasa pale palipofikia. Nyie mkakusanye mawe, sisi tutatoa hela kusomba mawe. Mchanga mlete, simenti itawasaidia mimi. Tayari jamani?
Naitwa Tusekelege Mlungu.
Naomba napo nikupe imani kwamba umeme unakuja.
Sisi tunafurahi kwa sababu zahanati yetu imeshaanzisha, kwa ameshaanzisha msingi.
Jana Mheshimiwa mbunge alikuwa TANESCO,
Tunamshukuru diwani wetu na mbunge wetu.
labda nimuombe aweze kuongezea, lakini umeme wa hapa Kinamwanga unatokea Mkuyuni pale unashuka moja kwa moja mpaka Kinamwanga.
Kwa kweli sisi matatizo tunayoyapata hapa ni makubwa. Kama tunapeleka watoto kliniki tunafata mjini, na kwa kipindi kama hiki wameanza kutuletea hapa hapa siku moja moja, wanaita kliniki hapa hapa ndo tunabembeza watoto.
Mbunge ni shahidi. CCM oye! Wazee wangu, naomba mvumilie.
Hasa kwa ile hali ya ujauzito.
Diwani alisema hata Roma haikujengwa kwa siku moja, lakini naomba niwahakikishieni kwenye bajeti ya mwaka huu unaoisha tumepata bajeti ya kujenga vijiji vingine vyote 7.
Sasa ukipata ujauzito hapa hakuna cha nani cha kupimia nani ile nani ya kupimia wajawazito. Kwa hiyo tunafuata mjini, ndio tunaenda kufungulia kadi huko, unapima.
Takutajieni, ilikuwa ni Chipu, ilikuwa Malagano, ilikuwa Kinamwanga, ilikuwa Mawengusi, ilikuwa Mponda, ilikuwa Wipanga na Senga.
Hasa utakuta siku zingine kama hivyo muda umeshafika kujifungua, unaenda kujisubiria mjini kama una ndugu yako. Hasa kama huna ndugu wako wa kwenda kukaa kujisubiria, inabidi unakaa huku huku, utakuta mtu siku nyingine ameshatingwa, wengine akitingwa ndio hivyo anajifungulia nyumbani.
Sasa hivi Chipu umeme tumeshapeleka. Sasa hivi umeme leo unajengwa umefika Senga, unakwenda Wipanga. Hao wanaojenga hao wakimaliza leo wanahamia maeneo mengine.
Kutafuta usafiri nini, usafiri hamna.
Naomba niwahakikishieni umeme ndani ya kijiji hiki.
Hapa hatuna usafiri wote wa kiaisi wala nini. Kwa hiyo tunakuta tu mtu ameshajifungulia nyumbani kwa kukosa usafiri huo, na zahanati yetu ambayo hapa hatuna zahanati.
Sawa jamani eh? Mwanzo tumeanza Ulinzi, Malonje, sasa hivi bado tunalia na Malagano, tunalia na Mawengusi, kwa sababu najua Wipanga umeme unakwenda umeshafika Senga, wanapeleka nguzo kule.
Kwa hiyo zahanati ikikamilika sisi tutashukuru, na tunamshukuru mbunge wetu kwa kuwa yeye tunamuona yani yuko na kasi nzuri, tuna matumaini kwamba tutapata zahanati.
Wakimaliza kule wanakuja upande huu mwingine. Wakimaliza hapa wanakwenda Malagano, tumesha baada kusema.